Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli yako ya Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zimetrend ndani na nchi ya Tanzania. Kubwa zaidi tukiangazia Simba Day ambayo itakuwa siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa 9, ambapo ndipo kutakuwa na hitimisho ya shughuli ya Simba Day ambayo imeanza wiki hii tarehe 13, ambapo maadhimisho yake itakuwa siku ya tarehe 19 Jumapili. Sasa Simba itacheza na TP Mazembe katika uwanja wa Mkapa katika kuadhimisha siku hiyo ya Simba Day ambayo ni kawaida tu, vilabu hivi vikubwa huwa vinafanya. Simba wanafanyaga hivyo kila mwisho wa msimu na kabla ya kuanza msimu mpya, na pia Dar es Salaam Young Africa na wao pia wanafanyaga kabla ya msimu kuanza, na wanafanya mwisho wa msimu kabla ya msimu mpya kuanza, ambao wao washafanya na walicheza na Zanaco na kuweza kufunga goli 2-1. Sasa Simba na wao wanafanya hivyo hivyo kama Yanga alivyofanya. Kwa hivyo sasa Simba itafanya tarehe 19 ambapo ndio itakuwa hitimisho sasa tarehe 19 mwezi wa 9 2021 katika uwanja wa Mkapa. Simba atacheza na TP Mazembe. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba Simba wametangaza sasa kwamba tiketi zote zile za VIP ambazo zilikuwa zinauzwa shilingi 200,000 zimeshaisha. Kwa hivyo bado tiketi zingine tu VIP A na mzunguko ndo tiketi ambazo bado. Kwa kama ukihitaji ile tiketi ya VIP ya shilingi 200,000, tiketi hizo zimeshakwisha. Sasa tunarejea tena kwamba timu ambayo watacheza nayo ni TP Mazembe ambayo ndio watakacheza nayo katika mechi hiyo ya kirafiki ya Simba Day tarehe 19 mwezi wa 9 2021. Sasa leo wameweka wazi wa kikosi cha TP Mazembe ambacho kitakachoivaa Simba tarehe 19 mwezi wa 9 2021. Kwa hiyo full list sasa wachezaji wote. Wachezaji hawa ni wachezaji 23 wa TP Mazembe ambacho kikosi cha wachezaji 23 wa TP Mazembe ambacho kitatua nchini Jumamosi kuja kuwakabili mabingwa wa Tanzania na timu inayowakilisha nchi vizuri kimataifa Simba Sport katika kilele cha wiki ya Simba Day 2021. Sasa nakwenda kukutajia au kukusomea majina ya wachezaji ambao watawasili siku ya Jumamosi tayari sasa kukipiga na Simba Sport Club katika uwanja wa Mkapa siku ya hitimisho ya Simba Day au wiki ya Simba Day kwa msimu huu. Kwa hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Watacheza na TP Mazembe. Awali wenyewe walitangaza kwamba watacheza na timu ambayo ishawahi kuchukua kombe la klabu bingwa zaidi ya mara tatu, ambapo sasa ndo wameleta TP Mazembe. Kwa hiyo TP Mazembe sasa hichi ndo kikosi cha wachezaji wake wote 23 ambao watatua nchini siku ya Jumamosi tayari kwa kabili Simba. Nakwenda kusomea majina haya. Yuko Monkolo Ibrahim, Saidi Nguzia Bogio, Saidi Nguzia Bagio, Ochaya Joseph Benson, Atibu Rajab Johnson, Isama Mpeko Dijos, Mazengo Yumba Godet, Tandi Mwape, Luzolo Nsita Ernesti, Mundoko Zatu Kelvin, Kaume Kofi Christian Loul, Zemanga Soze Soze, Kalaba Rainford, Mayombo Etienne Rabi, Sudi Bigong Gondri, Mika Michaeli Michael, Bosou Nzali Adam, Kizumbi Philips Ben, Ngibi Vumbi Marcel, Beleko Mbaki Kelvin, Beleko Othoni Jean, Bea Tumeke Joel, Ntambwe Kalonchi Magloa, Zola Kiaru Asen. Hicho ndo kikosi kamili cha wachezaji 23 ambao watatua nchini Jumamosi tayari kuwakabili Simba Sport Club, ambapo watacheza katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanacheza katika hiyo Simba Day ya kilele cha wiki ya Simba Day. Kwa hivyo Ni siku hiyo ya kilele, siku ya kusubiri tuone kwamba itakuwaje, lakini hicho ndo kikosi cha TP Mazembe ambacho kitatua Jumamosi hii tayari kwa kabili Simba Jumapili, ambapo ndo itakuwa mechi yao katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbuke kwamba ligi yenyewe itaanza mwezi huu huu na tarehe 25 kutakuwa na mechi ya ngao ya hisani kati ya Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africa, ambapo utachezwa mchezo huo pale katika uwanja wa Mkapa. Ikumbuke kwamba ratiba ya ligi kuu imeshatoka tayari, kwa hivyo Simba watacheza mechi yao ya dabi ya ligi mwaka huu Disemba 11, 2021 watacheza mchezo huo kati ya Simba na Yanga. Dabi yao inaitwa Kariakoo Derby, ambapo watacheza mchezo huo mwaka huu. Kwa hivyo mwaka huu tuseme kwamba kwa msimu huu kabla hujaanza, manake watacheza mechi mbili. Mechi ya kwanza ndiyo ngao ya hisani ambao watacheza tarehe 25 mwezi huu, mwezi wa 9, na baada ya hapo ligi itaanza rasmi wiki inayofuata, kwa maana kwamba wiki inayofuata. Baada ya hapo sasa mwezi wa 12 sasa tarehe 11 watacheza mchezo huo wa ligi kuu ambapo watacheza Simba na Yanga. Kwa hiyo mashabiki wana shauku kubwa ya kutaka kuona mechi hizo zikichezwa na nani ataibuka mshindi, kwa sababu kama unavyokumbuka mechi ya Simba na Yanga imekuwa ikiahirishwa ahirishwa sana, kama tulivyoona ile dabi ya mwanzo iliweza kuahirishwa ahirishwa, lakini mwisho wa siku wakacheza, Simba ikupoteza pale uwanja Mkapa kwa goli 1-0, lakini baadaye wakaja wakacheza tena katika kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo ilikuwa fainali pale Kigoma na Simba kuweza kuibuka mshindi pia na kuchukua kombe hilo. Kwa hivyo mashabiki wana shauku kubwa kuweza kuona timu zao hizo zikikutana kwa sababu timu hizi zimekuwa timu kongwe na ni timu pinzani sana hapa nchini Tanzania na timu ambazo zina mashabiki wengi. Kwa hiyo mashabiki wanapenda kuona timu zao zikicheza na kila mshabiki akitaka timu yake iweze kushinda. Kwa hiyo wakati Simba inacheza Simba Day tarehe 19 mwezi wa 9, ina maana kwamba Jumapili hii Yanga nayo itakuwa ugenini ikicheza katika kombe la Klabu Bingwa Afrika wakicheza na Rivers United katika jiji la Rivers. Ikumbuke kwamba Yanga ameweza kucheza mchezo wao tarehe 12 wa CAF Champions League ambapo waweza kupoteza bao 1-0 katika uwanja wa Mkapa. Sasa watakwenda tena kujaribu bahati yao kwa mara nyingine pale nchini Nigeria kucheza na hawa Rivers United kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua pointi 3 muhimu ili kujiweka sawa sasa na kukaa nafasi nzuri katika kombe hili la CAF Champions League. Wakati wanacheza na huku Simba nao wanacheza mechi yao ya Simba Day. Kwa hiyo Yanga kitoka kule tarehe 25 watakutana tena na Simba katika ngao ya hisani. Kwa hivyo ligi sasa inakaribia kuanza, mambo yameiva, ratiba imeshatoka, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo. Kwa sasa mimi sina cha ziada kutoka hapa studio. Nikukumbushe tu unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media na baadaye ili uweze kupata habari kemkem. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.